Shoti, sio?
Maana lile sanduku lishanyanyuliwa.
Okay, sawa. Sasa lile sanduku of course limenyanyuliwa na kwa mujibu wao kitengo cha habari ama idara ya habari ya Simba Sports Club ikiongozwa na Ahmed Ally wanadai kile kisanduku chao kimetoka mbali ughaibuni.
La.
Kimetolewa chini ya bahari huko, bahari ya Hindi.
Bahari ya Hindi.
Kwa hiyo wamekisha kipokea na kiko tayari. Of course leo wanaanza kutambulisha vyuma. Kwa hiyo wamewaelekeza watu tu wawe karibu na ile Simba app na vinginevyo pia wawe karibu na ile mitandao yao ya kijamii ikiwemo Instagram yao ya Simba Sports. Kwa kile ambacho umekizungumza kuhusu Feitoto, of course bado yanazungumzwa mengi na tunarudia tena, hata jana tulizungumza na tunarudia tena, na sio sisi, hata kwingine watu wanasikia, lakini ukweli ni kwamba inafika wakati, unafika muda mchezaji anatamani sasa automatically kwenda kucheza klabu fulani kwa lengo la, of course kunaweza kuwa kuna jambo moja mawili mpaka matatu.
Ndiyo.
Mchezaji anaweza akacheza klabu yenye mapenzi naye, yaani mchezaji anaweza akaamua, mimi bana, mimi automatically napenda kucheza klabu fulani kwa sababu ndio klabu yangu ya mapenzi.
Ndiyo.
Ndoto yangu mimi labda kuja kucheza Yanga, kuja kucheza Simba. Sasa hii ndiyo Yanga, mimi ndio timu yangu ya mapenzi. Kama ni amri yangu mimi, basi ifike wakati kila napocheza mpira mimi niende kucheza Yanga tu au nibaki Simba tu.
Wala.
Hilo ni moja. Lakini pili, kuna mchezaji ambaye anatafuta mafanikio, hana upande, hata kama kiuhalisia yeye atakuwepo labda ni Simba au Yanga au timu yoyote ile, lakini yeye amechagua kutokuwa na upande kwa sababu ya kuitafuta kesho yake katika karia yake ya kisoka, sio?
Ndiyo.
Kwa hiyo huyo ni mchezaji katika engo nyingine. Alafu kuna yule mchezaji ambaye sasa yeye anataka kunogesha CV tu, profile yake iwe kubwa. Ndio unakuta sasa mimi nimecheza Yanga, sina wanachondai.
Ndiyo.
Nimecheza Azam, sina wanachondai. Ili ndoto ya Mtanzania yoyote itimie, ni lazima apitie hizi klabu kubwa Simba na Yanga.
Yanga.
Sasa nimecheza Yanga, sina wanachondai. Nimekwenda Azam, sina wanachondai. Wacha nikanogeshe, nikaisuze vizuri CV yangu, acha nimalize na upande mwingine ambao ni Simba Sports Club.
Ndiyo.
Huyo ni mchezaji katika engo nyingine ambaye yeye anataka of course kukuza CV, ndio kuwa na CV nzuri ndio profile yako pia kuwa kubwa, unaonekana umecheza kwenye club giant zote ndani ya nchi husika.
Nyingine.
Yaani wewe unawadai nini watu? Ushacheza Yanga, ushacheza Azam, labda sasa hivi umebakiza kucheza Simba. Of course huwezi kucheza Yanga ukacheza Azam, bado kijana kama Feitoto, alafu eti ukatamani labda kwenda Namungo.
Ndiyo.
Kiu yako automatically lazima tu itabaki kutamani kucheza na Simba.
Klabu kubwa.
Kwa hiyo Feitoto of course anatajwa tena, anatajwa sana kujumuika ndani ya klabu ya Simba Sports Club, na hata uongozi wa Simba Sports Club kwa sasa unapambana sana kuhakikisha Feisal Salum anakwenda kuwa ndani ya kikosi. Sasa hapa ni mambo mawili.
Ndiyo.
Simba wanahitaji sana huduma ya Feitoto, hasa kwa nafasi ambayo Feitoto amecheza na kuonesha hadhira kwamba anaimudu, anaiweza na anaitendea haki. Simba wanahitaji sana huduma ya Feitoto, na hakuna kiongozi yote wa Simba atakaweza kusema kwamba eti kwa sasa sisi Simba sio hitaji letu Feitoto. Watakuwa ni waongo, watakuwa wanatudanganya na kudanganya mashabiki wao.
Ndiyo.
Na hakuna shabiki wa Simba Sports Club hatamani Feitoto kwenda kucheza Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba wanahitaji sana huduma ya Feitoto, ila Feitoto anahitaji zaidi kwenda kunogesha CV yake na kuifanya profaili yake iwe kubwa zaidi. Kwa hiyo anatajwa kwenda Sports Club, viongozi wa Simba wanapambana Feitoto aende pale, na ukimsikiliza mwenye dhamana kuisemea Azam FC Thabit Zakaria Zaka Zakazi, anakuambia Simba hawana uwezo wa kutoa B labda kumchukua Feitoto.
Zaidi. Ndiyo. Ala. Hawana uwezo wa kutoa B.
Kumchukua Feitoto.
Feitoto.
Swali la kujiuliza leo tu, achana na nyuma na zile hatua ambazo Simba amezipitia. Tumemuona mzabuni JAYRUTTY ameweka zaidi ya bilioni 30, sio?
Ndiyo.
Kwa hiyo miaka aliyopewa, sio?
Ndiyo.
Lakini zile zimetosha kuwa fedha, na ikumbukwe JAYRUTTY mwenyewe alishazungumza kwamba bwana Joseph Rwegasira alishazungumza kwamba miongoni mwa makubaliano yao yeye na klabu ya Simba ni kusaidia moja kati ya wachezaji ambao klabu itamhitaji, na yeye au wao kama JAYRUTTY Company watakuwa tayari kusajili mchezaji mmoja kwa kila msimu kwa ajili ya Simba Sports Club.
Why asiwe Feisal Salum kama Simba wanamhitaji Feisal Salum? Sijui unanielewa.
Ndio.
Ina maana tayari hapo ni njia nyeupe ya Simba Sports Club kumpata Feitoto.
Feitoto.
Jamani, si tumesajili, tumekwenda mashariki, magharibi, kusini na kaskazini.
Ndio.
Lakini inaonekana sisi kama sisi tumeishia hapa. Labda mfuko wetu umefelia hapa. Sasa nyinyi si makubaliano yetu na sisi kwamba mtatusaidia mchezaji mmoja?
Umeishia hapa. Ndio.
Hebu awe Feitoto. Unadhani linaweza kuwa zoezi gumu? Hapana, jibu itabaki kuwa ni zoezi jepesi kama wataishi kwenye kukubaliana na mikataba kuheshimika, sio?
Ndio.
Lakini kwa engo nyingine Simba amekuwa akishiriki michuano vizuri sana hii ya kimataifa. Achilia mbali Simba Sports Club kukosa ubingwa wa michuano yote Tanzania na kuendelea kuwa mnyonge. Achilia mbali Simba Sports Club kufungwa na Yanga mara 5 mfululizo.
Mfululizo.
Lakini Simba Sports Club kwa engo ya kutengeneza fedha yuko vizuri sana.
Nzuri.
Tumeona hii michuano ya kimataifa bila kujali ni CAF Champions League ama lile kombe la shirikisho, lakini kila hatua njema unayodondokea ni mpunga.
Mpunga.
Na sio mpunga wa kimanyatu manyatu, Ni mpunga mzito, mtonyo wa maana, sio?
Sio mchezo mchezo. Ndio.
Kwa hiyo tumeona kuingia tu hatua ya makundi ni fedha, kuingia hatua ya robo ni fedha, kuingia hatua ya nusu ni fedha, kucheza fainali ni fedha.
Ni fedha. Ni fedha.
Achilia mbali kuchukua ubingwa, maana yake ni jambo jingine, sio?
Ndio.
Kwa hiyo hapo inatosha Simba kumiliki B za kumpata Feisal Salum Toto, sio?
Ndio.
Hapo tumetoka, sio eh? Lakini tukija tu katika engo ya hii leo, Esther Dijo na hata Peter Passion, Simba ameingia mkataba na kampuni ya Betway.
Ndio. Betway.
Mkataba wa miaka 3 wenye thamani ya bilioni 20.
B za kutosha.
Kwani Feitoto anataka bei gani hadi ashindikane kwenda Simba Sports Club? Kwa hiyo mimi nadhani, narudi pale namaliza, Simba wanahitaji zaidi huduma ya Feitoto.
Sawa.
Wakishindwa kumpata Feitoto kwa kigezo cha kuvunja mkataba Azam, watakuwa hawako serious.
Peter Passion.
Kaa tayari kwa usiku wa vazi jeupe.